Kwa njia ya mimi. Leo tunafanya kumbukumbu ya Kristu kuingia Yerusalemu. Ilikuwa ni kawaida yake na utamaduni wake na katika familia nzima ya Bwana wetu Yesu Kristu kwenda Yerusalemu, kwenda kusali, kwenda kuhiji. Lakini safari hii Yesu anaingia Yerusalemu kutimiza fumbo kuu la ukombozi wetu, apate kuteswa, kufa na hatimaye kufufuka ili apate kutukomboa. Tuchukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake, kwa upendo mkubwa ambao ameuonyesha kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunafanya tendo hili la imani tukifuata mfano wa watoto wa Wayahudi waliomlaki Bwana wetu Yesu Kristo, wakatandaza matawi njiani, wakatandaza nguo njiani ili Yesu apite. Sisi leo tunafanya tendo hilo, lakini tukiongozwa na imani yetu na matumaini yetu, kufungua mioyo yetu ya toba ambayo tumeifanya kwa njia ya Kwaresima, ili Yesu si kwamba apite tu, bali akae pamoja nasi, awe mwenzi wetu katika safari yetu kubwa kuelekea Yerusalemu ya milele mbinguni. Yeye awe Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kumbe tendo hili litukumbusha safari yetu kubwa ya kuelekea wapi? Yerusalemu ya milele mbinguni, tukiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, tuweze kufika kule ambako yeye ametutangulia. Tumesikia katika somo, alipanda punda, hakupanda farasi. Farasi ni mnyama wa vita. Punda anaashiria unyenyekevu wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini ni amani, ni amani. Amekuja kutuletea amani kwa mateso, kifo na ufufuko wake, ametuletea amani. Tumekombolewa toka utumwa ni wa dhambi. Kumbe tuendelee kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, tukae naye, tuandamane naye, na mahali popote pale tulipo tuwe chimbuko la amani. Chimbuko la nini? La amani. Dunia yetu sasa ina vita, vita kila sehemu. Nenda DRC, nenda Sudani, nenda Somalia, nenda Lebanoni huko, nenda Irani, watu wanakufa kila leo. Ni nafasi ya pekee tunapomtafakari Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa amani, basi atujalie amani katika dunia yetu. Lakini amani hiyo lazima ianzie ndani ya mioyo yetu. Bila kuwa na amani ndani ya mioyo yetu hatuwezi kufanya lolote. Kumbe tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa amani, mnyenyekevu, atupe fadhila hiyo ya amani, lakini vile vile atujalie unyenyekevu unaotufanya tukiri imani yetu na tukiri makosa yetu tuweze kumpokea. Kumbe tuendelee kusali, kuiombea nchi yetu, kuombea jirani. Nyakati zetu hizi, swala la kufisha nafsi, kujitoa sadaka ni gumu sana, ni gumu sana. Watu wanatafuta njia mbalimbali kufanya maisha yao yawe rahisi, mbinu mbalimbali hata ambazo sio za haki, kujaribu kujitafutia maisha mazuri. Lakini upendo wa kimungu unatusukuma kufisha nafsi na ubinafsi kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya jirani. Kujua kwamba hatuna amani, nenda Kongo, nenda kule, nenda Sudani, nenda Lebanoni, nenda Iran. Uone watu wanavyokufa, watu wanavyokimbia, hawana amani. Ukitaka ujue jinsi ulivyo mzima, nenda hospitali, katembea hospitali. Uone watu walivyolala kitandani, wengine wamelala miezi, miaka, hawatembei. Sisi tuna amani, lakini amani hiyo ina changamoto zake, si ndio? Ina changamoto. Amani ya kweli itapatikana wapi? Mbinguni. Hatuwezi kujenga mbingu hapa duniani. Cha msingi ni kupambana na changamoto ambazo zinaikabili amani yetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.